Mtaalamu, sasa ngoja uangalie hivi kama yule Nandy kutwa anaenda kwenye mashoo, kwenye sijui nini, mara kaolewa yeye, mara kafanya hiki yeye, kila kitu kizuri tu akifanya yeye.
Ehe, ehe,
Kwani mimi na yule Nandy kanizidi kitu gani?
Mapema zilitrend voice notes ambazo zilisikika maongezi ya watu wawili kutokana na ilivyotambulishwa na peji za udaku Instagram, walisema ni sauti ya Lulu Diva na mganga wake. Lakini watu walikataa kutokana na kusikika kwa sauti hiyo ya Lulu Diva pia kuwa kama ni scripted, sababu walivyokuwa wakiongea. Ilisikika hata sauti ya mganga kuwa ni ya mchongo. Pia yalisikika maongezi ambayo yalimuhusisha Nandy, na hapo baadaye Nandy aliposti katika ukurasa wake wa Insta na kuandika caption ikisema na nukuu, leo nakemea mapepo ya kutamani maisha yangu. Lakini comment zilikuwa nyingi zikimtetea Lulu Diva kuwa ile haikuwa sauti yake. Sikiliza kwa makini na usikie namna walivyomsingizia Lulu Diva. Drop your comment bila kusahau kusubscribe our YouTube channel ni Clouds Media.
Mtaalamu, sasa ngoja uangalie hivi kama yule Nandy kutwa anaenda kwenye mashoo, kwenye sijui nini, mara kaolewa yeye, mara kafanya hiki yeye, kila kitu kizuri tu akifanya yeye.
ehe, ehe.
Kwani mimi na yule Nandy kanizidi kitu gani?
Hakuna mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote aliyeko juu yake isipokuwa ni yeye tu.
Sasa mimi ndo nataka unifanyie hiyo kazi, yaani niwe hapo Kibamba, yeye yuko hapa, mimi niko hapa, yaani unifanyie kazi yangu inyooke na iende vizuri.
Inshallah, inshallah.
Yaani na ukinifanyia kazi ikienda vizuri, mtaalamu, nitakugaia zawadi.
Naam, Allahu akbar, Allah ajalie, na tuombe.
Unanijua sina.
Mimi nakuahidi pasipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna lolote ambalo linawezekana. Mimi nakuahidi tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, inshallah kwa neema zake na rehema zake atatujalia kwenye hili. Lakini chengine hapo uliponigusia kuhusu hao wengine, kuna dawa kuandalia, tupaswa uje hiyo yataka alfajiri
Natakiwa kuja huko.
inshallah, hiyo lazima uje, kwa sababu hiyo atakiwa uoge, na kuoga lazima kupeleke kwenye maji, si la kutoa tu hivi hivi, kwa sababu waja wengi wengi, siwezi kuwataja majina, kazi yangu ni ruhusu ati, lakini wafahamu mpaka wanifuata wajue nani alikuleta. Inshallah kheri, tumtangulize Allah, tusizungumze sana wala.